Karibu katika makala hii maalum inayoangazia vitendo vya ukatili wa kingono na madhara yake kwa watoto wanaoishi katika kata ya Manzese, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Wazazi wanalia watoto wao kuharibiwa.
Yaani kuna muda akianza kusema tumbo ndo basi kumekucha. Yaani nafua mavi. Unaamka asubuhi, unaamka salama, umeamsha mwanao aende shule, kuna godoro limejaa mavi. Nisaidieni mwanangu.
Lakini bado wale waliofanya vitendo vile wamekuwa wakiendelea kumfuatilia huyu mama, kumshawishi na kumtisha, oh, Magufuli amekufa, wewe utazungushwa zungushwa tu, utabaki hapo hapo.
Katika hili haijalishi umri wala jinsia.
Bali ni baka.
Mtoto akaanza kulia, nikamwambia nini mama, naumia, naumia kweli. Mtoto hata katika ile hali ya kutembea sawa alikuwa hawezi yani kama mtu anayejifunza kutembea. Na chupi ya mtoto ilikuwa ina damu.
Mbaya zaidi, waathirika wanadai kukumbwa na vitisho.
Cha kushangaza walionifanyia ukatili ndugu zake wananifuata mpaka mtaani, wanaenda wanaongea maneno, wewe utahangaika tu.
Lakini hapa kuna wanaonyoshewa vidole.
Kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa hizi kesi.
Hii ni kwa ufupi tu, kwa undani zaidi ungana nami Enea Faidi hadi mwisho wa makala hii. Suala la ubakaji na ulawiti kwa watoto katika siku za hivi karibuni hapa nchini limekuwa janga na wimbo unaoumiza masikio unaosikika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Vitendo hivi vinatajwa kusababisha madhara makubwa kwa watoto, ikiwa ni pamoja na madhara kiafya, kielimu na kijamii kwa ujumla. Watetezi TV katika makala hii inajikita katika kata ya Manzese, manispaa ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, ambapo inakutana na visa kadhaa vya ubakaji na ulawiti. Hapa tunakutana na Bi Saida Adam ambaye yupo katika majonzi makubwa sana baada ya mwanaye wa kiume mwenye umri wa miaka 9 kuharibiwa njia ya haja kubwa na mtu anayedaiwa kuwa ni jirani yao. Mama huyu anasema kijana wake kinyesi kinatoka mfululizo tena bila ya kukiruhusu.
Tukio la kufanyiwa ukatili, mimi baada ya kuona mwanangu anabadilika, siku moja nikamweka chini, manake nikuelekezeje. Siku moja nimeamka, nilivyoamka alipolala pale nikakuta kinyesi kilijaa, yani kama mtu amekisukuma, kimejaa pale alipolala. Nilijisikia vibaya sana, nikachukua maji nikamsafisha, nikamwaga. Nikamuuliza Mudi, kwani nini tumbo? Akianza hapo tumbo anahangaika. Yaani saa nyingine namwambiaga wewe tangulia, mimi naleta maji. Mudi mwanangu, sasa hivi dunia imeisha. Kila siku nakwambiaga mwalimu shuleni anafundisha. Mwalimu una anatufundisha mama. Mwalimu anatufundisha anatambia. Kama kuna mtu anakufanyia kitendo kibaya niambie. Hamna. Hamna mtu anayenifanyia kitendo kibaya. Mudi niambie mwanangu. Lakini mtoto amekata kata kata. Basi nikampeleka hospitali ya Manzese. Nikapimwa choo, akaambiwa choo kina kichafu, kina wadudu. Akatumia tumia dawa. Kakaa vizuri. Mekaa baada ya miezi 2 tena kakarudishwa shule na mwalimu. Kaptula lote mavi matupu. Kafua kaptula ile, nikamwambia haya kaa hapa. Kampa dawa. Kakaa kaa tena akarudi shule. Siku moja sasa asubuhi kumekucha tena vile vile amelala pale, nataka nimwamshe aende shule. Nimekuta kinyesi kimejaa kama mtu kajaza. Hapo leo ilishtuka mpaka mchozi uliniuma. Lakini mtoto anakoroma. Hapo ndo nilishtuka sana. Akasema Mudi mwanangu umepatwa na nini? Mavi yanatoka yenyewe mwenyewe umelala. Unamwamsha Mudi kwa nini hivi? Kwa nini? Nikamwambia wewe umelala lakini mavi yanatoka yenyewe hujijui. Basi nikambeba tena nikamrudisha hospitali Manzese. Nikamkuta mdada daktari. Nikasema nisaidie mwanangu. Naombeni mnisaidie mwanangu. Mimi naona hii hali sio ya kawaida. Kinyesi kinatoka chenyewe. Basi akabanwa, kubanwa akaanza kutoa mchozi. Kwa nini unalia?
Akasema mi kuna mtu ananitumaga iskrimu, akishanituma iskrimu nikipeleka nikigonga, anaambia pita ndani. Kishapita ndani, anafungua mlango, anafunga, anaambia ole yako useme, ukisema nitakuua. Anaambia nivue nguo nilale kitandani, ndo ananifanyia ukatili kama huo.
Pole sana. Pole mama, usilie.
Nisaidieni mwanangu, namlea kama mtoto mchanga, mimi sijui hatima.
Pole sana. Kwa hiyo hospitali
Yaani kuna muda akianza kusema tumbo ndo basi kumekucha. Yaani nafua mavi. Unaamka asubuhi, unaamka salama, umeamsha mwanao aende shule, hakuna godoro limejaa mavi. Naanza kutoa foronya, ukafue, muogeshe. Hapo tena ndo unahangaika tena hospitalini. Na shule ndo hataki kabisa.
Mtoto aliyefanyiwa ukatili huo anakiri kuwa barafu, yani ice cream, ndio iliyomponza.
Alikuwa ananituma askilimu, akishanituma askilimu kwanza, kabla ananituma askili, ananigia 300, ananituma askilimu, naenda kumletea askilimu, nikigonga mlango wake ananiambia ingia, nikishaingia ananiambia, anainuka anafunga mlango, ananiambia ukisema nitakuua, nitakuua kabisa, hunioni, utakuwa wazazi wako wanalia. Kwa mimi alikuwa ananiambia vile nilikuwa naogopa.
Joseph Bulemo, mkazi wa Manzese, anasema licha ya changamoto ya afya kwa mtoto huyo, lakini pia hata vyombo vya sheria havichukui hatua madhubuti.
Mimi naitwa Joseph Blemo, nimekuwa nahudumia watoto wa mitaani hasa wenye kuwa na changamoto za mbalimbali, lakini kuna changamoto ya huyu mtoto kulawitiwa kiasi kwamba imemletea madhara huyu mtoto. Sasa changamoto hiyo kuja kuwa kubwa baada ya hii kesi kufikishwa polisi, imekuwa kama inapigwa danadana, kesi haiende mahakamani, na mama amepata madhara makubwa kisaikolojia, hata mtoto. Lakini bado wale waliofanya vitendo vile wamekuwa wakiendelea kumfuatilia huyu mama, kumshawishi na kumtisha, oh, Magufuli amekufa, wewe utazungushwa zungushwa tu, utabaki hapo hapo. Lakini vile vile wamechukua hatua mpaka kwenda shuleni kumfuata mtoto. Wazazi wawili waliofanya kitendo kibaya wanamfuata mtoto shuleni, wanaenda kumuita, mwalimu naye anamruhusu, alafu wanaanza kumhoji vitendo ambavyo kiasi kwamba yani imempa shida. Haya, mama mtu anapokwenda polisi anazungushwa tu, kwa nini? Kwa nini mnahangaika hangaika? Kaa nyumbani, tusubirie huko huko, sisi tutakupa taarifa. Lakini atasubiri mpaka lini? Leo ni muda gani? Karibu miezi 2 sasa imepita, kesi haiendi mahakamani, iko pale pale, lakini bado huyu mtoto ana madhara makubwa, bado hajapona. Akitembea anajisaidia mwenyewe, anajialishia. Sasa nini suluhisho la huyu mtoto? Kwa kweli hivi vitendo mimi nilikuwa naiomba serikali kama kweli ina nia kuwasaidia watoto ambao wanaotendewa vitendo vya kikatili vya namna hii, wawe serious na vyombo vyake viwe serious. Lakini kesi hizi zinakuwa zinazungushwa, zimekuwa kama inakatishwa tamaa, imefikia mazingira fulani sasa hata jamii sisi tunakata tamaa. Kwa kweli tumejitahidi sana kumsaidia huyu mama, kumliwaza huyu mama na nini, lakini imeshindikana kwa sababu polisi kwenyewe kesi haitoki. Ukienda polisi unajibiwa majibu ya ajabu ajabu, na kesi za namna zimekuwa nyingi sasa. Kwa nini kesi yake imekatalia polisi? Hapo urafiki, kuna kitu gani kilichosababisha kesi hii igande pale? Au huyo mwanasheria unayesema mwanasheria huyo, hii faili inakaa kwake miezi 2 mitatu, nini? Nini suluhisho? Kuna haja gani sasa ya kusema unapeleka kesi polisi? Na ndio maana nyingi zinaishia kufia hapo. Lakini madhara yaliyoko ndani ya jamii ya Manzese yamekuwa ni makubwa.
Mama mzazi wa mtoto huyu Bi Saida Adam analia na kuhoji atapata wapi haki ya mwanaye ikiwa vyombo hivyo havitilii maanani shauri la mwanaye.
Cha kushangaza walionifanyia ukatili ndugu zake wananifuata mpaka mtaani, wanaenda wanaongea maneno, wewe utahangaika tu, Magu kashakufa, mwanangu ashaniharibia, lakini wao wanajitapa mtaani.
Mbali na tukio la mtoto huyo, tunakutana na tukio jingine la mtoto wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 6 aliyeingiliwa na baba yake mzazi. Mama yake aitwaye Angelina Joshua anasema mtoto alichukuliwa na baba yake ambaye tayari wametengana, na muda mfupi alirejeshwa akiwa na maumivu makali sehemu za siri, huku nguo ya ndani ikiwa na damu.
Naitwa Angelina Joshua, ni mkazi wa hapa Mabibo, eneo la Mnazi Mmoja. Nilikuwa na bi mtoto wangu alifanyiwa kitendo cha ukatili na babake mzazi. Alifanyiwa akiwa na umri wa miaka 6 na baba yake. Mtoto alichukuliwa na baba yake hapa nyumbani, maana mtoto anaishi na bibi yake. Kwa alichukuliwa hapa nyumbani kwa bibi yake. Baba yake akawa amedai kwamba anampeleka mtoto kununulia viatu Manzese, lakini akamchukua yule mtoto akawa amempeleka kwake. Na mimi nilipofika hapa nyumbani, nimetoka kazini, nimefika hapa nyumbani nikamkuta mtoto hayupo. Bibi yake yuko kwenye biashara. Nikamuuliza mama mtoto, nikamwambia mbona alikuwepo hapa? Nikamwambia kuna mtoto mwingine akaniambia kwamba babake alikuja akamchukua mtoto. Kidogo nashangaa mtoto anakuja kutembea vizuri hawezi. Akaja akanidondokea mgongoni akaniambia mama, mama yangu. Mtoto akaanza kulia. Nikamwambia nini mama, naumia, naumia kweli. Mtoto hata katika ile hali ya kutembea sawa alikuwa hawezi, yani kama mtu anayejifunza kutembea. Mama naumia huku chini, mama naumia huku chini. Umefanyaje? Baba alikuwa ananifanyia hivi. Basi mimi pale pale nikaa nimekimbia nikamuita mama yangu. Mama alipofika pale akamchukua mtoto amembadilisha nguo nyingine ili ampeleke hospitali. Lakini mtoto vile alivyokuwa anatembea alikuwa hawezi, itabidi mama achukue bodaboda mpaka Magomeni. Kufika Magomeni akaambia mama, hii kesi hatuwezi yaani kumpima mtoto mpaka iende wapi, polisi kwanza. Kwa hiyo mama itabidi achukue tena bodaboda kwa gharama yake tena nyingine ampeleke kituoni. Kufika kituoni akapewa nini PF3. Basi kwa usiku ule mama akaa sasa pesa kashaishiwa hata kumpeleka tena mtoto hospitali, itabidi ambebe amrudi naye nyumbani. Mimi kesho asubuhi nikamchukua mtoto nikaa nimempeleka Palestina. Kufika Palestina na chupa ya mtoto ilikuwa ina damu. Kwenye pale unavovaa chupa ile katikati kukaa kuna vidamdamu. Nikampeleka dokta, akaniambia kwamba ni dokta alikuwa wa kike. Akaniambia kwamba mbona mtoto hii ina damu damu chupi yake? Basi pale akajaza akasema njoo siku fulani uje kufanyaje? Mtoto aje achunguzwe vizuri. Kweli sasa pale Palestina nikaona kama sasa, nikasema sijui niende sehemu nini hospitali kubwa ya rufaa ya Mwananyamala. Kweli tukafika pale hospitali ya Mwananyamala nikapokelewa vizuri, nilikuwa na mjomba wangu na PF3, nikaambiwa niende kitengo maalum, kuna kitengo maalum cha watoto kama hicho mambo ya ukatili. Nikafika pale mtoto akachukuliwa akahojiwa, mtoto akaeleza vile vile kweli baba alinichukua alinipeleka kwake, akawa amevua boxer, baba akawa ananiumiza huku chini. Nikatoka pale akahojiwa na wale madada wenye vitengo maalum, nikaambiwa nimpeleke kwa dokta. Kumpeleka kwa dokta, mtoto wangu akaonekana kweli kile kitendo kafanyiwa na uke wake hamna. Basi kurudi polisi, polisi wakaniambia oh, hamna hapa mtoto hajafanyiwa hicho kitendo. Sisi polisi mwisho wa siku akawa amenifukuza na mtoto. Kufukuzwa na mtoto, alinifukuza polisi wa kike, namfahamu. Akawa amenifukuza na yule mtoto. Kunifukuza na yule mtoto, basi mimi nikaondoka, nikaambiwa hapa hamna kesi, sijui nini, mimi nikaa nimeondoka. Nikarudi tena hapo, nimebeba mwanangu hata kutembea vizuri hawezi. Na mtoto akiwa akiulizwa polisi, akawa amehojiwa, mtoto alijibu vile vile kweli baba alifika pale, alivua boxer, baba akawa amenifanyia hiki. Na hapo babake alikuwepo yuko chini. Sasa naomba tu kama serikali nisaidie. Kwa hiyo sikupata huduma, yani haki yote ya mtoto. Na karatasi za polisi ninazo, nikaambiwa oh, upelelezi umefanyika, mtoto hajafanyiwa hicho kitendo, rudi hapa hamna kesi. Basi nikakosa haki ya mtoto. Na mtoto wangu mpaka sasa hivi hata kiakili hayuko sawa.
Inakuwaje?
Yaani kuna muda ni sio kama yule mwanzo yani. Maana ilikuwa afika stage mpaka wenzake akawa anamkataa, akawa anajikojolea, hata akisimama anajikojolea.
Kwa majina naitwa Elizabeth Kitereko Mwakiagi, natokea mtaa Mferejini, kata ya Manzese. Kwa kweli matukio ya ubakaji wa watoto sasa hivi inasumbua sana.
Hususa sisi wazazi tunashindwa hata kwenda kufanya kazi ili tulinde watoto wa kiume. Kuna watoto wameharibiwa kwenye mtaa wangu kama watano. Wameharibiwa na kaka mmoja yuko soko la ndizi, anaarubuni kwa mayai, kuwapa simu za tachi, kuwapeleka bichi. Tulimkamata huyo kaka pamoja na sungusungu, alipelekwa Magomeni. Baada ya kupelekwa Magomeni alikaa siku 3, baada ya hapo akaachiwa. Baada ya kuachiwa, sisi tukaendelea kufuatilia kwa mzazi wake wa yule mtoto wa kiume. Yule mzazi
Huyo yeye ni analaghai watoto wa kiume?
Wa kiume tu, wa form 1 na form 2. Tulivyofuatilia, mzazi wake akasema mwanae amempima, hajaharibiwa sehemu nyingine yoyote. Kwa ina maana hakutaka. Baada ya kutoka yule mtuhumiwa alizunguka, alimpa yule mama pesa. Kesi nyingi zinaishia hivyo.
Kutokana na uwepo wa matukio haya, tumepata nafasi ya kufika katika ofisi ya shirika la Macho kwa Jamii lililopo hapa hapa Manzese na kukutana na mkurugenzi wake aitwaye Teresia Lihanjala.
Ninaitwa Teresia Lihanjala, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Macho kwa Jamii. Macho kwa Jamii tunafanya utetezi wa haki za mtoto, na tumekuwa tukifanya hii kazi kwa muda mrefu kidogo. Kikubwa ambacho tunakuwa tunafanya ni awareness, kutoa elimu kwa jamii ya kuhusiana na masuala mazima ya haki za mtoto. Na namna ambavyo tunatoa elimu, tumekuwa tukienda mashuleni kuongea na watoto, lakini tumekuwa tukikutana na wazazi tukizungumza na viongozi pia baadhi wa dini na serikali. Na kubwa zaidi huwa tunafanyaga kongamano linaitwa Binti Vunja Ukimya. Hilo kongamano huwa tunakuwa na siku 3 za kuzungumza. Tunazungumza kwanza na watoto. Tukishazungumza nao, kikubwa huwa tunawapa dalili za watu wanaotaka kuwafanyia matendo ya ukatili. Kwa hiyo tunataja baadhi ya viashiria kwa watoto. Ukiona dalili hii, ukiona dalili hii, ukiona dalili hii. Na tunapokuwa tunatoa zile dalili na kuwaeleza madhara pia ya wakifanyiwa ukatili, lakini pia tunawaambia ni wapi kwenda kuripoti. Mwisho wa zile semina zetu au mafunzo yetu, huwa tunagawa vikaratasi kwa watoto kutaka kujua, je, wameelewa? Na kama wameelewa, je, wameshawahi kufanyiwa ukatili au wameona mwenzie amefanyiwa ukatili? Huwa wanaziandika hizo kesi. Na baadhi huwa tunashirikiana na maafisa ustawi, kwa sababu kwenye kesi kama hizo lazima afisa ustawi ahusike, tunampa taarifa. Sasa katika kufanya hizi kazi, kiukweli kuna changamoto nyingi. Tulipata kesi zingine zimefanikiwa kufika ngazi ya mahakama, zingine zimeishia polisi. Na hizi tunazungumza ni kesi za ubakaji na ulawiti. Zimekuwa kidogo ni changamoto sana. Angalau hizi za vipigo na kufokewa, tunapozungumza na wazazi, psychologically na wenyewe wanakuwaga wana changamoto zao wazazi. Unapoongea nao, kwani unamfokea mtoto bila sababu? Au unajisikiaje baada ya kumfokea mtoto wako na kuona kidogo hayuko sawa? Utasikia watusamee tu kwa kweli, tunavurugwa na maisha, ni hivi na vile, lakini tunaamini mzazi akikiri hivi kidogo kuna ahaweni ya kuanza kujituni na yeye kwamba nikiwa na jakamoyo langu basi niangalie namna nzuri ya kuongea na mtoto. Vipigo sasa hivi jamii inasaidia, mtoto akianza kupigwa mara moja mara mbili unapokea taarifa kuna mtoto anapigwa, tunaenda tunasuluhisha, yanakaa sawa. Lakini hizi kesi za ubakaji na ulawiti zimeshika hatamu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tuna baadhi ya kesi hapa ambazo dokumenti zake tunazo, tulisaidia ngazi ya awali, kwa maana baada ya kuzibaini wazazi wakajulishwa, wakaenda kwa afisa ustawi, wengine hata kwa afisa ustawi hawakufika kutokuelewa, wakaenda polisi. Polisi walipewa PF3, wakaenda hospitali na wale watoto walipatiwa vipimo na majibu ya madaktari yakawa yameandikwa kwenye hizi faili. Lakini kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa hizi kesi. Sasa tunatamani sisi ambao ni wadau wa maendeleo wa haki za watoto kuona kila mtoto anapatiwa haki yake, kwa Sababu kila uhai una thamani, kila mtoto ana thamani, haijalishi anatoka kwenye mazingira gani ya kifamilia, lakini ana haki zake. Tunaomba kwa ushirikiano, sababu kuna baadhi ya kesi changamoto ni wazazi kabisa, wazazi. Sasa na upande wa wazazi kuna mara mbili. Kuna wengine kutokuwa na uelewa wa sheria au wa haki za kutetea haki za watoto. Anafikiri labda akipokea rushwa kutoka kwa aliyefanya huo ukatili ndio yeye anaweza kumsaidia mwanaye kukaa sawa. Anasahau kwamba kile kitendo alichofanyiwa mtoto kimekaa milele kwenye maisha ya mtoto. Na kwa kuwa mzazi hana uelewa mzuri kwamba mtoto unapomfanyia ukatili, anapokuwa amefanyiwa ukatili na wewe usimsaidie, unatengeneza kizazi tena cha wakatili wengine. Yaani tunampa mtoto nafasi ya kuja kufanya matendo ya ukatili ukubwani. Kwa hiyo inawezekana pia ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ni wazazi kuto kuwajibika. Yaani mtoto amebakwa, mtoto amelawitiwa, ni mpaka majirani wafike wafanye fujo na nini ndio mzazi ananyanyuka kwenda kufuatilia kesi ya mtoto. Hiyo ni changamoto. Lakini sasa changamoto nyingine, mzazi akinyanyuka, wakati mwingine polisi ni shida, kesi haziendi mbele. Tulikuwa na kesi moja ya binti ambaye yeye alikuwa ana shida ya afya ya akili. Alipofanywa hicho kitendo, tulienda kuripoti kesi polisi. Tulipita mikononi mwa baadhi ya viongozi, ikaenda polisi. Ikiwa polisi, tukatafutwa na mtu akatuomba tukutane naye. Tulipokutana naye akatueleza tu ukweli, na ni kesi ya muda mrefu kidogo, miaka kadhaa imepita. Yeye anasema ameenda polisi, ameambiwa atutafute sisi ndio tuliopeleka kesi pale. Wakati huo mzazi wake tulishazungumza naye na umuhimu wa kumsaidia mtoto. Mzazi tukawa tumeungana naye. Kwa hiyo harakati zilikuwa zinaendelea za kufuatilia kesi ya binti yetu. Ghafla baada ya yule mtu kututafuta, tukamwambia sisi tusitafutwe, tusubiri kesi iende mahakamani. Kesi ikiwa imewekwa maandalizi yote, ghafla mama akamgeukia mtoto na kumwambia hawezi kufuatilia tena. Na yule mtoto kidogo alikuwa na shida ya ulemavu, lakini anaongea kwa shida, anasema anaulizwa na mama yake, uliitwa, ulienda kufanya nini? Yaani ni kama anamfanyia na yeye sasa harassment. Kwa hiyo tukajaribu kuzungumza, mtoto yule hana uwezo wa kutembea, akawa amepoteza haki zake. Kesi hiyo haikwenda kokote. Lakini tuna kesi ambayo ilienda mpaka mahakamani. Mama uelewa ni mdogo wa sheria, na tunaamini ile kesi na hata hukumu ilitoka. Sasa kwa kuwa hatukuwa na kesi namba, ingawa nilikuwa napitia hapa leo nakuta kuna summons ambayo iliandikwa faili namba, nafikiri ndio hiyo inaweza ikatusaidia. Huyo mtoto alikuwa amefanyiwa ukatili akiwa darasa la 5 la 6. Lakini leo tunavyoongea alikuwa awe darasa la pili, awe form 2. Imeshindikana. Mama alikuwa ameona kesi imechukua muda mrefu sana, akachoka kufuatilia. Na sasa mtoto akawa amechoka mazingira, unafahamu Manzese, mtoto akifanyiwa kitendo tayari jamii nzima inakuwa inajua. Kwa hiyo kuna zile watoto wanapitia msongo wa mawazo, kusemwa na wenzao, kutengwa, kuchekwa, wanakuwa wanajikataa. Saa hizi huyo mtoto kwa taarifa tulizopewa na mzazi wake ni mjamzito. Kwa hiyo kumekuwa kama kuna uhalali fulani hivi wa mtoto kufanyiwa ukatili na kesi haziendi mbali, hata kama zimeenda mbali, lakini kuna namna fulani ambazo hazitendi haki kwa watoto wetu.
Katika makala hii kumetajwa vyombo vya dola kutochukua hatua stahiki, na sisi tunaendelea kufanya jitihada za kuwatafuta viongozi wa vyombo hivyo ili kujua hasa kama wanafahamu matukio haya au la, na je, ni kipi hasa kinacholeta mkwamo. Hadi kufikia hapo, tunafikia tamati ya makala hii. Tunakusihi mtazamaji na mwanajamii kwa ujumla kuchukua hatua ili kukomesha vitendo hivi. Hii ni Watetezi TV na mimi ni Enea Faid.